Ground ya Mavoko inasemaje? Ati inasema one term. Ground inasemaje? Mavoko mnasemaje? Mavoko mnasemaje? Harambee! Sisi tumefika hapa na viongozi. Tumekuwa Kitui jana huko Sekuru, tumekuja tumepitia Matuu, tumekuwa Masaku. Kiongozi akasema tufike hapa Mavoko tujue kama ni one term ama ni mambo ya michezo. Ni one term. Muko na hakika? Kasongo tunaua nyoka pamoja na mayai. Fuate kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka. Itakuwaje? Watu ya huko Nyeri, watu ya Kirinyaga, watu wa Nyandarua wanamheshimu Kalonzo Musyoka, na yule mjumbe mmechagua hapa analeta mchezo. Itawezekana? Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Mimi nataka kuuliza, itakuwaje saa ile tunaokoa Kenya kutoka kwa utawala ya Kasongo, mjumbe hapana fuata Kalonzo Musyoka? Itawezekana? Sisi tunataka mfundishe hii wajumbe adabu. Mtawafundisha? Mtawafundisha? Kwa sababu huyu kiongozi hawezi faulu kama hana wabunge ya kumshikilia.
The president and Rigathi Gachagua and President William Ruto are now total enemies. They are like water and oil. They cannot mix. In the recent past, since Gachagua launched his DCP party, he has intensified campaigns on his agenda, one term. If you listen, we have been listening to Gachagua for the past 1 week. There is a phrase that is going round on the issues of one term limit. Gachagua has decided that he and the other fellows of the opposition party, including Matiang'i, including Trans Nzoia Governor George Natembeya, including DAPK party, including who is Eugene Wamalwa, including Kalonzo Musyoka. Yesterday they were in Ukambani, or in Machakos, the larger part of Wakamba Nation, where Kalonzo Musyoka is the support base for Kalonzo Musyoka. And you could literally see how Gachagua and the crowd of Ukambani would rally if the election was to be done at that particular time. One, the Ukambani nation have always been neglected by government. And if you listen to what Gachagua said, he told them that now he and Kalonzo Musyoka are willing to form the government come 2027, when the Gen Zs and the millennials of Ukambani backed Kalonzo Musyoka. And the only phrase that moves around is one term. Kasongo one term. Oh, sijui nani one term. Na imefanya even the government itself to have fear, because there is a lot of mistrust and misbelief in the government's ability to work with people, raising a lot of concerns. Will they actually manage to go and move Kenyans to rally against the president right now? You are aware that the president is working closely with Raila Amolo Odinga, the opposition leader and the chairperson ODM party. They are working together. Even now they are in Kisumu, where they are in Nyanza region, not Kisumu, where they are expected to do a celebration of Madaraka in Raila Odinga Stadium in Homa Bay County. While Gachagua is intensifying his campaigns in the other part of the country, the Ukambani zone of the country, before heading to other sides of the country. This is a conversation that is growing. And Gachagua's momentum is gaining despite being banned from vying for any office. But he is positioning himself as a strong opposition leader come 2027. Here is what Gachagua said in Ukambani during that visit.
Mavoko oi! Hapa ndio Mavoko. Mimi nimekuja kusikiza ground. Ground ya Mavoko inasemaje? Ati inasema one term. Ground inasemaje?
Mavoko mnasemaje? Mavoko mnasemaje? Harambee! Sisi tumefika hapa na viongozi. Tumekuwa Kitui jana huko Sekuru, tumekuja tumepitia Matuu, tumekuwa Masaku. Kiongozi akasema tufike hapa Mavoko tujue kama ni one term ama ni mambo ya michezo. Ni one term. Muko na hakika? Kasongo tunaua nyoka pamoja na mayai. Afuate kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka. Itakuwaje? Watu ya huko Nyeri, watu ya Kirinyaga, watu wa Nyandarua wanamheshimu Kalonzo Musyoka, na yule mjumbe mmechagua hapa analeta mchezo. Itawezekana? Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Mimi nataka kuuliza, itakuwaje saa ile tunaokoa Kenya kutoka kwa utawala ya Kasongo, mjumbe hapana fuata Kalonzo Musyoka? Itawezekana? Sisi tunataka mfundishe hii wajumbe adabu. Mtawafundisha? Mtawafundisha? Kwa sababu huyu kiongozi hawezi faulu kama hana wabunge ya kumshikilia. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Baito moyaseo Muriega. Haya, kaimwe goko. Kaimwe goko. Haya. Sasa mimi niseme sisi na Wakamba we are cousins. Kweli ama uongo? Na hii makazi tumeenda hasara kwa sababu watu kuwa tunaketi. Sisi ni cousins tunakaa fua. Sasa tumechanuka. Makasi ni wakae na maka. Makasi ni wakae na maka. Na tumeenda hasara kubwa sana kwa sababu ya kukosa kuketi kama makazins. Sasa ndio makazini wakubwa Riggy G na Kalonzo Musyoka tumeshikana. Mtatufuata? Mtatufuata? Tena niseme hii jamii ya Wakamba, baito mwegoko, mumefanyiwa madharau siku mingi. Huyu Kasongo alidharau Kalonzo na Wakamba, ati nyinyi ni wakulima wa dengu. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Mimi nikwambie wewe Kasongo, wewe Kasongo wewe. Mimi nakujua wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Huyu Kalonzo unadharau na hii Wakamba watakuja kupeleka wewe nyumbani. Muko tayari? Muko tayari? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo. Ya mwisho watu wetu wa Mavoko. Huyu Kasongo amepanga kuja hapa. Mumesikia anakuja? Mumesikia anakuja? Hapana, wacha nichanue nyinyi. Wacha nimchanue. Wacha nimchanue. Pale kwetu tunasema ndovu hawezi zikwa na pembe. Tung'oe pembe kwa alafu tuzike ndo. Si ndo tutazika 27. Si tung'oe pembe kwanza. Si tung'oe. Tung'oe tusingoe. Tung'oe tusingoe. Sasa alipokuja pale mlimani, si mimi namjua. Si alikuwa mtu yangu. Si mimi namuelewa. Sasa nikapanga na watu pale, nikamwambia bana, hii mtu hii pesa yako nayo na magunia ni ya wizi. Lakini hata kama ni ya kuibiwa nisinipe? Si pesa ni sabuni ya roho. Si ni sabuni ya roho. Sasa nikapangana na watu pale, tukakubaliana. Huyu mtu anakuja uongo. Si ni muongo? Tukasema bei ya kusikiza uongo lazima tuweke juu. Si ndio? Si ndio? Tukasema ndio utoke kwako nyumbani uende kusikiza Kasongo na uongo yake, upewe kabla hujatoka nyumbani shilingi 1000 ngapi? Hapo iko sawa? Ukifika pale ukiambiwa umpigie makofi aongeze 1000. Si ndio? Hapo ni sawa? Akisema ucheke umuoneshe meno aongeze 500. Tuko mbele, tuko mbele. Sasa pale tulinyoa yeye shilingi bilioni 1. Alafu tukamwambia one term. Na hii pesa usipeleke nyumbani. Iko na damu ya Gen Z. Hii pesa ni ya kukulia hapa soko.
Na kama uko na deni ya Shylock uli, lakini usipeleke mtoto shule, usinunue mbuzi, hata bibi ukimpenda usimpelekee nyumbani, umuite hapa town, si ndio? Hii pesa ya Ruto ni ya kuliwa wapi? Hapa. Tumekubaliana? Mmechanuka au mjachanuka? Mkipata kitu mtanikumbuka, mtanikumbuka. Harambee! Mimi ya mwisho nimalizie. Huyu kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka na mimi na Wamalwa na JB Muturi na Linturi na Matiang'i tunaunda serikali ya 2027. Na mimi nataka nimuhakikishie ya kwamba huyu Kalonzo hatapata ile aibu ameonyeshwa hapo mbeleni. Si mumepata aibu sana na madharau? Anaitwa interview kuulizwa jina yake, ati kama amesoma. Mtu na ni daktari unamuuliza kama amesoma, si hata wewe unaweza kumwangalia uone amesoma. Huyu Kalonzo apate heshima.